Mzee baba, nini kinaendelea hapa?
Niambie mwanangu. Hapa bwana, hapa kulikuwa kuna msiba. Na msiba sema bahati mbaya huyu Morrison amefariki. Si shughuli tushaimaliza, ushanifahamu? Shughuli tushamaliza Morrison. Mpira atarukaruka lakini si shughuli yake tushamaliza. Mimi nasemaje? Mimi nasemaje? Mimi naomba.
Atakuwa Molisha
Lakini si shughuli yake tushamaliza. Mimi nasemaje? Mimi nasemaje? Mimi naomba.
Atakuwa Molisha barabara.
Ndoa kafunga na Yanga. Sisi ndio wenyewe wenye Yanga. Kwa hiyo akitaka kuja aje ongea na sisi. Sisi ndio wame zake. Wala wamemchukua kimagumashi. Hapo TFF hakuna mtu anayejua mpira pale. Yule Zakaria hajacheza mpira, kacheza mpira wapi? Umeelewa? Maamuzi alichukua ya uongo. Ana jambo lake. Sisi tuna jambo letu. Yule bado sisi wa kwetu. Sikia? Morrison bado mchezaji wetu. Na wakitaka aje ongea na sisi. Sisi ndio tunajua kwamba Morrison bado mchezaji wa Yanga. Ila ile kamati iliyokaa ile kamati ya unafiki. Maamuzi wanatoa, hapo maamuzi yao yanaonekana fake. Sasa je, tuangalie kati ya CAF na wao TFF yupi anajua mpira? Sisi tunaongea ukweli, Morrison ni mchezaji bado halali wa Yanga. Ana jambo lake huyo. Jina lake lipo. Umeelewa? Sasa sisi tunasubiri ndoa yetu aje atumalizie. Inakuwaje? Tumefunga naye ndoa. Wauni wanamchukua tu wauni wale. Pale mpira hakuna TFF.
Mimi hela ipo sawa, na hela yangu imechanganya na mimi kuna ngoja basi kwanza.
Tuonyeshe mkali. Imechanganya.
Kuna clip moja nilisema hivi, mkataba Morrison uvunjwe, mimi nitachangia 500,000. Ulishaiona hiyo YouTube?
Tumeshaiona chief.
Yule ndo mimi Kiwanga mwenyewe.
Yule ndio wewe Kiwanga mwenyewe. Hapa unatusaidia nini chief?
Sasa kipi? Na kusaidia kukuonyesha kwamba mzigo ninao.
Hapa nini? Mzigo wa kutosha.
Sawa. Na hizi zote sawa, maana ya Kiwanga Pesa zote zina mizigo.
Ndio Kiwanga Pesa mwenyewe.
Kiwanga Fedha.
Kiwanga mtonyo.
Mama yangu hajazaa mtoto, alizaa hela mzee.
Alizaa fedha mzee.
Sawa.
Mgodi wa usio.
Hapa nina ofisi yangu.
Hapo na ofisi yako.
Mimi ni CEO wa kampuni, sawa?
Sasa zima hiyo moja tunawasha ya pili.
Sawa.
Bwana tuende kwenye Yanga sasa, content ya Yanga sasa. Tushakusikia kiwango fedha, mtonyo, kila kitu Ulaya unaongea.
Mimi nahitaji nisikie matatizo ya Yanga niwasaidie.
Sasa matatizo ya Yanga pia ni sehemu ya wewe mwenyewe kutoka kwa juu mshabiki wa Yanga. Bwana wewe mshabiki wa Yanga.
Ndio. Mshabiki wa Yanga alialia.
Hapa umevaa Carlinhos, umevaa Carlos Carlinhos Fernandez del Camo.
Memvaa bwana mdogo huyu.
Sasa kwa kiwango ulichokiona cha bwana mdogo ndani ya uwanja leo, unakizungumziaje?
Ndio. Kaka, kiukweli huyu mtoto kwanza starehe yake.
Starehe yake.
Unajua starehe yake nyinyi hamjaijua. Starehe ya huyu mtoto ni nje ya 18 kupiga mashuti ndio starehe yake.
Atujuze. Nje ya 18 au sio?
Kupiga mashuti. Madem zake ni kugongesha miamba tu.
Kugongesha miamba ndio starehe yake.
Ndio starehe yake, yani ndo madem zake.
Unamwambia nini Aishi Manula?
Aishi Manula bana.
Atakutana na kijana huyo.
Namuonea huruma kwa sababu mikono itavilia damu.
Itavilia damu.
Mako mtoto jamani, sijui.
Sijui.
Unaona mpira wa kwanza tu aliupata ule. Akanyoosha msuli. Sijui kama uliuona.
Nimeona chief.
Umeshanielewa? Kwa kifupi upande wa pili mimi ninachokiomba, sawa?
Au sio? Unachokiomba.
Na kwenye hiyo ngoma nimewambia hivi, nitawapiga kwao, nitawapiga kwetu. Nani anabisha?
Piga kwao.
Anabisha. Nani anabisha?
Nani anabisha?
Sawa? Watabisha upande wa tunawapiga kwao, tunawapiga kwetu.
Utapiga tena?
Tunawapiga kwao, tunawapiga kwetu.
Nani anabisha?
Nani anabisha?
Twende tena.
Anabisha. Nani?